Akizungumza na wawakilishi wa asasi za kiraia na watu wenye ulemavu mkoani Morogoro, mkurugenzi wa idara ya elimu kwa umma, mawasiliano, utafiti na nyaraka kutoka Tume ya Haki za Binadamu, Alexander Sales, amesema ni muhimu wanasiasa wakalielewa hilo mapema na kuwapa kinga watoto kwa kutowatumia katika siasa wakati wa uchaguzi mkuu ujao uliopangwa kufanyika Oktoba 28 mwaka huu. Aidha, Sales ameiomba Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC na mamlaka nyingine zinazohusika na uchaguzi kuhakikisha wanaendeleza elimu kwa umma hasa kwa makundi maalum yakiwemo watu wenye ulemavu na wanawake juu ya wao kushiriki katika uchaguzi.
Kwa watoto tumeangalia sana usalama wa watoto hasa katika mchakato mzima wa upigaji kura, usalama wa watoto kwenye kampeni, uhusishaji wa watoto kwenye kampeni. Hivi vyote tumeviangalia katika ujumla wake ili kuangalia kwamba hawa watoto wanabaki salama kwenye uchaguzi mzima au kwenye prosesi nzima ya uchaguzi, kwa sababu uchaguzi una mambo mengi.
Kwa upande wake, mkurugenzi msaidizi wa huduma za umma kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Dastan Shimbo, ambaye amemwakilisha naibu katibu mkuu wa wizara hiyo, ameitaka Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutoa kipaumbele kwa watu wenye ulemavu kwa kuhakikisha kuna kuwepo na vifaa maalum ambavyo vitawasaidia kupiga kura na kuchagua viongozi wanaowataka, ikiwemo karatasi maalum za kupigia kura kwa ajili ya watu wenye ulemavu wa kutokuona.
Katika wakati wa kampeni waweze kusimamia na kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata nafasi ya kushiriki katika uchaguzi, kuanzia kwenye elimu ya mpiga kura, kampeni, pamoja na siku ile ya kupiga kura, kwa maana ya uwepo wa visaidizi ambavyo ni muhimu kwa wao kushiriki katika uchaguzi, ikiwa ni pamoja na wheelchair, anasema baiskeli mwendo, lakini pia fimbo za kuwasaidia wale wenzetu ambao wana uono hafifu.
Washiriki wa semina iliyofanyika mkoani Morogoro kwa muda wa siku 5 kuanzia Agosti 17 hadi 21 mwaka huu wameshukuru kupatiwa nafasi hiyo na kuomba kufanyiwa kazi kwa mapendekezo yao waliyoyatoa kupitia semina hiyo ili watu wenye ulemavu, wanawake na watoto waweze kupatiwa haki zao za msingi kama ilivyo kwa makundi mengine.
Kama ambavyo tumekuwa tukiona watoto wamekuwa ni sehemu ambayo wamekuwa wanashirikishwa vibaya katika maeneo ya uchaguzi mbalimbali. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba watoto hatuhitaji waweze kushiriki katika chaguzi kwa namna ambayo wanaweza wakawa wanatumika kwa namna moja au nyingine kisiasa.
Kuna umuhimu mkubwa sana kwa tume yetu ya uchaguzi ambayo imepewa dhamana kusimamia masuala haya ya uchaguzi kuona kwamba kuna kundi muhimu ambalo nalo linatakiwa litendewe haki kwa kuongeza msisitizo katika mazingira ambayo yawe rafiki na wao kushiriki.
Semina hiyo juu ya elimu kwa asasi za kiraia kuhusu watu walio kwenye makundi maalum kushiriki kwenye uchaguzi imeratibiwa na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, ikiwa na lengo la watu wenye ulemavu na wanawake kupata nafasi ya kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu pamoja na kuwalinda watoto kutotumiwa na wanasiasa. Vumilia Kondo, ATV.